Spotika na Qatar 2022 ni kombe la dunia, hilo ndilo ambalo tunalizungumza ikiwa leo tunakwenda kuanza kuyatazama yale ambayo tunayafikiri pengine duniani kote. Tayari yale mataifa 32 yapo tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kushiriki kombe la dunia. Naam, Kings FM Online tumekuletea sasa uchambuzi wa moja kwa moja juu ya kile ambacho tunafikiri pengine kinaweza kuwa mtazamo wetu. Timu nzima ya uchambuzi ikiwa iko hapa, karibu sana. Mimi ni Augustine Richard, niko hapa, atakuwepo hapa Remy Bosco, mchambuzi mahiri, lakini pia Andone Junior kama kawaida utamsikia hapa akizungumza juu ya kile ambacho ni mtazamo wake moja kwa moja. Na mahali ambapo unapata uchambuzi huu ni hapa ubalozini Outfits Njombe. Wana viatu vikali kama unavyoona, lakini pia jeans kali za kike na za kiume. Utakutana pia na pullover, tuelewane hapo, pullover, kuna pullover afu kuna pullover. Sasa ni pullover za rangi tofauti tofauti, lakini pia form 6 zile t-shirt kali za kiume na za kike, tracksuit za kiume na za kike pia, jezi zile za Simba, Yanga na vilabu vingine, Manchester United, timu za taifa pia mbalimbali, jezi zake utazipata hapa kama ni shabiki wa Brazil, lakini pia unashabikia Ufaransa, unashabikia Senegal, unashabikia Cameroon, jezi zote utazipata hapa kwa uzuri kabisa kabisa. Sasa moja kwa moja tuende tukatazame yale ambayo yapo. Ndugu zangu, kwema,
Shwari shwari, mambo yanaenda.
Kwema.
mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda.
Tuko sawa.
Kaka, nakuona bana,
Kuna shaka?
haipo
Bila shaka tuko sawa.
Au ni mashambulizi ya zamu?
hapana, zaidi tu balozini hapa kama mnavyoona ndugu zangu,
Yes.
Yeah.
pamba zote yani ni uhakika, kofia zile kali za Kinyamwezi ziko zinapatikana na vitu vyote viko pale. Mtazamaji, moja kwa moja tuende tukatazame juu ya kile ambacho tunakitazama ni World Cup 2022 inayofanyika kule nchini Qatar, na kile ambacho tunakwenda kukitazama sasa ni juu ya yale makubwa kuelekea World Cup, na la kwanza ni je, tunaona athari yoyote ile kwa mataifa ambayo yatakosa baadhi ya nyota ambao pengine walitarajiwa sana. Mfano Brazil, kuna mchezaji kama Roberto Firmino hajaitwa na hayupo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Sasa ipi athari ya kukosekana? Je, anaweza kuleta shida timu ikashindwa kupata matokeo? Remy Bosco, kwako katika hili.
Shida inaweza kuwepo, yes, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajaitwa kwa sababu ya walimu wameamua hivyo, lakini wako baadhi ya wachezaji pia ambao hawajaitwa kutokana na majeraha ambayo yameendelea kuwasumbua, na kibaya zaidi baadhi ya wachezaji wamepata majeraha kwenye vikosi vyao kuelekea michuano ya kombe la dunia. Lakini pamoja na yote, moja ya mataifa ambayo yanaonekana kuathirika kwa kiasi kikubwa ni mabingwa watetezi Ufaransa. Ukitazama kikosi chao ambacho kilifanya vizuri kwenye kombe la dunia kule nchini Urusi ambacho kilitoa taji la michuano hiyo, baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao wamekuwepo kwenye kikosi hicho watakosekana. Sasa zaidi zaidi utataja kwenye kile kikosi Paul Labile Pogba aliunda kile kikosi, alikuwa akiwepo zaidi kwenye kikosi cha kwanza, lakini N'Golo Kante alikuwepo kwenye michuano hii. Kibaya zaidi wamekuwa wakisumbuliwa na majeraha na hawatakuwepo, na taarifa mbaya zaidi ambazo zimetoka mara baada ya kuitwa pia kwenye timu ya taifa. Ikumbuke wakati anatoka katika klabu yake ya Leipzig, kwa maana Christopher Nkunku alikuwa bora, ni mchezaji ambaye ukitazama takwimu zake katika michezo 15 ambayo amecheza ndani ya kikosi cha Leipzig amefunga mabao 12, na maana wanakwenda kumkosa mshambuliaji ambaye angeweza kuwa na msaada mkubwa, licha ya uwepo wa Karim Benzema, licha ya uwepo wa Kylian Mbappe pamoja na wachezaji wengine, lakini bado huwezi kuacha kutaja mchango wa Christopher Nkunku ambaye yes, kuna pengo ambalo kwangu mimi naliona. Lakini achilia mbali mabingwa watetezi Ufaransa, yako baadhi ya mataifa mengine pia, timu kama Hispania, pamoja na kushuhudia kiwango kikubwa Kwelikweli kutoka kwa David De Gea, lakini hajaitwa. Tumeshuhudia akiitwa magolikipa ambao ukitazama kwenye michuano iliyopita wamekuwa hawaitwi zaidi, tofauti na michuano hii ambayo mwalimu ameamua, kwa maana Luis Enrique ameamua kuchanganya ladha tofauti tofauti kutoka kwa baadhi ya wachezaji. Sergio Ramos hajaitwa. Ni jambo ambalo penginepo kila shabiki alikuwa akitarajia kuweza kuliona, ni moja ya walinzi bora kabisa kwa kutokea ulimwenguni, lakini kwa bahati mbaya inawezekana kilichosababisha asiweze kuitwa ni majeraha yake ya mara kwa mara ambayo amekuwa akiyapata ndani ya kikosi cha PSG. Kwa hiyo athari kwangu mimi naiona hasa kwa yale mataifa ambayo yamekuwa akipewa zaidi nafasi ya kutoa michuano hii. Inawezekana ni kwa mara nyingine, kwa mfano kama Ufaransa, kwa maana ya kulitetea taji hili, kwa aina ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana, aina ya wachezaji ambao wameingia, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni ameingia kwenye eneo la midfield akichukua nafasi ya Paul Pogba pamoja na N'Golo Kante.
N'Golo Kante.
Yes, ni wachezaji ambao ukitazama kwenye vilabu vyao wamefanya vizuri. Sasa swali litakuja, wataweza kubeba majukumu ambayo taifa linahitaji, Wafaransa wanahitaji? Ndipo ambapo changamoto ambapo naiona inawezekana wakafanya vizuri, lakini wakashindwa kuweza kulitetea taji hilo. Taifa kama Brazil pamoja na Bobby Roberto Firmino kuweza kukosekana, lakini bado naona ni taifa ambalo limesheheni vipaji na ni taifa ambalo ukitazama damu changa ambazo zimeibuka hivi sasa, selection iliyoitwa ya baadhi ya wachezaji ni wale ambao wametoka wakifanya vizuri sana takwimu zao kwenye vilabu tofauti tofauti barani Ulaya huko. Kwa hiyo kwa baadhi ya mataifa ambayo yale yanaendelea kupewa zaidi nafasi, ambayo naona yanaathirika zaidi na wachezaji wao wengi kukosekana zaidi, na watazamia Ufaransa ambao ni mabingwa watetezi, huenda wakawa wanatazamiwa wakafanya kitu cha utofauti zaidi.
Kuelekea World Cup 2022 kule nchini Qatar. Hii ni Spotika na Qatar. Ndone VAR
Mm.
itatumika kwenye michuano hii ya kombe la dunia. Sasa tunajaribu kutengeneza hoja hapa, teknolojia hii itakuwa na msaada kwa kiwango gani pengine?
Moja kwa moja inaenda kuwa na msaada mkubwa kwa sababu ni michuano mikubwa ulimwenguni, na ukirudi nyuma mwaka 2018 ambapo VAR kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia ilitumika kwenye michezo 62 ilitumika mara 440, kitu ambacho moja kwa moja unagundua kwamba kuna matukio mengi yalikuwa yanahitaji usaidizi wa VAR na iliweza kutumika. Lakini pia ukirejea kwenye mwaka 2018 ambako ni kwa mara ya kwanza VAR ilitumika, mikwaju ya penati 29 iliamriwa kwa kupitia VAR. Kwa hiyo ni rekodi ambazo ukizitazama unagundua kwamba VAR ilikuwa ina umuhimu. Sasa kama mara 440 imetumika, ina maana tayari waamuzi iliwasaidia wao kuweza kung'amua matukio mbalimbali ambayo yawezekana yalikuwa yana shida moja kwa moja. Kwa hiyo hata kwa msimu huu naona ina umuhimu, licha ya watu wengi kuzungumza kwamba kuna wakati VAR imekuwa ni kama inapunguza hivi radha kwenye matukio mbalimbali, ikiwemo pia kuweza kupoteza muda, lakini ukienda kuangalia unagundua kwamba madhara yamekuwa ni machache kuliko faida. Kuna matukio mbalimbali ambayo waamuzi wamekuwa wanayatumia haswa kwenye VAR, ikiwemo madhambi ambayo yanafanyika ndani ya 18, na maana kwamba matukio ya penati, lakini pia kuna wakati offside imekuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa sana ambayo imekuwa inahitaji usaidizi wa VAR. Kwa hiyo naamini kuwepo kwake matukio kama hayo yanaenda kuwasaidia pia kwa mara nyingine tena waamuzi katika kuweza kuamua matendo ambayo yanakuwa ni sahihi, licha ya kwamba kuna wakati watu wanazungumza kwamba VAR imekuwepo, tumeshuhudia kwenye michuano ya UEFA Champions League, kwenye ligi mbalimbali imekuwa ikitumika, lakini bado kuna baadhi ya matukio unaona kabisa namna ambavyo yameamuliwa na namna ambavyo VAR zipo, unaweza ukapata maswali mengi. Lakini bado kwa upande wangu naamini inaenda kuongeza kitu kikubwa kwenye upande wa maamuzi kwa ajili ya marefali. Kama VAR imetumika mara nyingi hivyo kwa mwaka 2018, na maana kwamba hata sasa hivi ambako mpira unaendelea kukua, na naamini kuna baadhi ya vitu vinaenda kuongezeka kwa sababu 2018 si 2022. Inawezekana tukaona kamera zikiongezeka, waamuzi kwenye vile vyumba vya VAR wakiongezeka. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kinaenda kuongeza utamu wa kombe la dunia mwaka 2022 na kuweza kupata Maamuzi ambayo yanaenda kuwa ni sahihi zaidi ukijaribu kutazama namna ambavyo imekuwa inawasaidia waamuzi katika matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea uwanjani.
Sasa nachosubiri mimi bana ni kushuhudia yale ambayo yatakuwa yameamuliwa kwa usahihi kupitia VAR, Video Assistant Referee. Tukatazame sasa. Andoni, wewe una chama ambazo unatamani kuziona zikifika hatua fulani, unafikiri pia kuona timu fulani kwa kikosi ambacho kimeshaitwa kwa zile timu za taifa unazofikiri kwamba zinaweza kuwa bora zaidi. Je, nani unadhani anaweza kuwa title contender? Nani anaweza kuwa bingwa wa kombe la dunia? Utanitajia mataifa matatu, la kwanza, la pili, la tatu, hali kadhalika Remy Bosco.
Kwa upande wangu naanza na Argentina ambao wamekuwa na wakati bora sana, ni timu ya kwanza kuipa nafasi ya kuweza kuchukua kombe la dunia mwaka 2022.
Okay. Mm. Mm.
Lakini taifa la pili ni Brazil, nalipa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka huu. Lakini taifa la tatu kwa upande wangu ni mabingwa watetezi Ufaransa ambao mwaka 2018 walifanikiwa kuweza kutoa ubingwa huo wa kombe la dunia. Kwa hiyo haya ni mataifa yangu matatu ambayo naamini kwenye haya matatu lazima mmoja nitampata atakuwa bingwa.
Kwa kuzingatia ubora wa vikosi, wa kwanza nitaenda kule kule Amerika ya Kusini, napatia Brazil, lakini namba 2 Argentina na namba 3 ni timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa maana ya Faransa hawa naona wakiwa na nafasi zaidi ya kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kwanza pale top Brazil.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha, na bila shaka umesikia kile ambacho ni mtazamo wao juu ya nani anaweza kuwa bingwa msimu huu na mitazamo yao kwenye msimu huu wa kombe la dunia 2022 ambalo linafanyika kule nchini Qatar, na hii ni tunaweza kusema kubwa zaidi. Bara la Amerika limekuwa na wakati mkubwa zaidi, wengi wakitabiria kama wanaweza kufanya vizuri. Mimi ni Augustine, ni kueleze tu kwamba leo bana nitaondoka na kiatu hapa. Nitaondoka na kiatu hapa bana, hiki hapa sasa sijui, na kila nitakapokuwa nakuja hapa naondoka na kitu kimoja. Sasa sijui ndugu zangu nyinyi mtaondoka na nini, lakini mimi ni mapema tu pembeni hapa kabisa, mapema buti hiyo ndio ambayo naondoka nayo mimi leo, alafu nitakavyokuja tena nitaonesheni nini naweza kuondoka nacho hapa Ubalozini Outfits. Wako Njombe mjini, eneo la Chaugingi, hapa ndipo ambapo wanapatikana. Ukifika tuuliza Ubalozini Outfits, mambo yanakuwa mazuri sana. Gaston alikuwepo hapa, umemsikia vizuri sana. Ndone Junior, umemsikia pia Remy Bosco.
Kwa kuzingatia ubora wa vikosi, wa kwanza nitaenda kule kule Amerika ya Kusini, napatia Brazil, lakini namba 2 Argentina na namba 3 ni timu ya taifa ya Ufaransa. Kwa maana ya Faransa hawa naona wakiwa na nafasi zaidi ya kuweza kutoa ubingwa msimu huu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kwanza pale top Brazil.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo tunakamilisha, na bila shaka umesikia kile ambacho ni mtazamo wao juu ya nani anaweza kuwa bingwa msimu huu na mitazamo yao kwenye msimu huu wa kombe la dunia 2022 ambalo linafanyika kule nchini Qatar, na hii ni tunaweza kusema kubwa zaidi. Bara la Amerika limekuwa na wakati mkubwa zaidi, wengi wakitabiria kama wanaweza kufanya vizuri. Mimi ni Augustine, ni kueleze tu kwamba leo bana nitaondoka na kiatu hapa. Nitaondoka na kiatu hapa bana, hiki hapa sasa sijui, na kila nitakapokuwa nakuja hapa naondoka na kitu kimoja. Sasa sijui ndugu zangu nyinyi mtaondoka na nini, lakini mimi ni mapema tu pembeni hapa kabisa, mapema buti hiyo ndio ambayo naondoka nayo mimi leo, alafu nitakavyokuja tena nitaonesheni nini naweza kuondoka nacho hapa Ubalozini Outfits. Wako Njombe mjini, eneo la Chaugingi, hapa ndipo ambapo wanapatikana. Ukifika tuuliza Ubalozini Outfits, mambo yanakuwa mazuri sana. Gaston alikuwepo hapa, umemsikia vizuri sana.
Ndone Junior, namsikia pia Remy Bosco. Endelea kufuatilia Kings FM Online. Endelea kufuatilia Kings FM Online.